DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance 2 and I'm ready to drop na story zote kali ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. Na nipo na Tatu Mzuka.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Story ya kwanza right now ni kuhusiana na mchongo ambao umekuwa introduced jana kuhusiana na East Africa Got Talent 2019. Right now kama una talent unaruhusiwa kushiriki kwenye mashindano hayo makubwa ambayo mshindi ataondoka na milioni 120 pesa taslimu ya Kitanzania. Usaili utaanzia kufanyika tarehe 21 Mei 2019 katika kituo cha kimataifa cha mikutano Julius Nyerere Posta jijini Dar es Salaam. Lakini tulipata nafasi ya kuongea na mkurugenzi wa Clouds Media Group kumuuliza kuhusiana na watu wa mikoani pamoja na washiriki wengine ambao watatamani kushiriki kupitia East Africa Got Talent 2019, vipi wanaweza kushiriki kama wako busy?
Unajua uzuri technology ilivyobadilika sasa hivi, tutakuwa na urahisi sana wa watu hata kutumia WhatsApp. Yani sio lazima hata mtu aje. Yani as long as ni Mtanzania anaweza, hata wewe unaweza ukawa na simu ukamshoot kwenye WhatsApp and then ikija producers wakiona huyu anafaa ataitwa. Kwa hiyo ingawa tunajaribu kuangalia tu na mikoa miwili mingine mitatu, lakini urahisi umekuwa urahisi sana kwa sababu ya technology. Ndio maana tumeona, unajua hili zoezi hili ni gumu na linahitaji matayarisho makubwa mno. Kwa hiyo tumekuwa na center kubwa kwanza Mwalimu Nyerere hapa ya kuhakikisha wale ambao wanaweza kufika wanaweza kufika. Lakini kwa sababu ya technology kama nilivyosema, kuna urahisi sasa wa mtu yeyote, whether yuko Magu, whether yuko sijui Mtwara, whether yuko kokote, akituma tukiona ana vigezo vya kuweza kumchukua atachukuliwa.
Kuna wanafunzi wengi wako kwenye university mbalimbali na wana talent pamoja na chuo chetu cha sanaa Bagamoyo. Wao wanapata fursa ipi labda ikiwa ratiba za masomo zimeingilia? Mmeweza kutuma labda maombi waachiwe?
Ya, kama nilivyosema, hata kama mtu yuko sehemu gani, lakini as long as ana WhatsApp. Najua siku hizi kila mtu ana WhatsApp. Na kwa hiyo tuna WhatsApp number, kuna social media zimo mle ndani, kuna ma Facebook. Kwa hiyo hata kama amebanwa na shule, amebanwa na nini, kujitayarisha tu. Na hatujali, sio kwamba ni lazima iwe kwenye ubora mkubwa. Sisi tunaangalia ile talent ambayo iko pale.
Mwaka 2019 wasanii wa Afrika wanazidi kupata mashavu mengi sana. Right now ni time ya Skales kutoka Nigeria. Wimbo wake maarufu sana kama Shake Your Body umetumika kwenye series moja kubwa sana duniani ambayo inafahamika kama Step Up High Water ya nchini Marekani. So Skales sasa hivi anaingia kwenye historia ya Waafrika wa kwanza kabisa kutumiwa nyimbo zao kwenye movie za Marekani. Na nategemea wasanii wa Tanzania wakiendelea kufanya kazi bora tutaziona pia kwenye movie mbalimbali kote duniani. Kuna swali ambalo nataka nikuulize kupitia DsInTheMorning kwamba katika sanaa pamoja na burudani, msanii yupi mkali ambao unamkubali kwa muda wote? So hili swali limepata jibu kule nchini Marekani baada ya Jennifer Lopez kuulizwa msanii yupi wa hip hop ambaye anamkubali sana kwa muda wote, na Jennifer Lopez aka J-Lo amenyosha maelezo kwamba Nas ni msanii wa hip hop nguli ambaye anamkubali kwa muda wote. Lakini alipoambiwa ataje top 5 ya wasanii wakali wa hip hop duniani, alimtaja Nas, alimtaja pia Pun, alimtaja Fat Joe pamoja na Biggie na Lil Wayne. Kule nchini Marekani kuhusiana na msiba wa rapper Nipsey Hussle anazikwa leo kule nchini Marekani. Story nyingine kubwa ambayo inaendelea kule nchini Marekani ni kutokana na staili ya msiba wake ama kuhudhuria kwenye mazishi ya Nipsey Hussle, lazima ununue tiketi na tiketi zote kufikia jana zilikuwa zimeisha. Sasa rapper T.I. ameonekana kukasirishwa na system ambayo imetumika kwenye mazishi ya Nipsey Hussle ya uuzaji wa tiketi. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa ni ukosefu wa maadili na hata Nipsey asingependezwa kuona msiba wake unafanywa biashara. Wasanii wa Bongo Flava wanakuwa wanaingia sana sana kwenye ulimwengu wa fashion. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba wakati unaingiza mpunga kwenye kazi zako usisahau kujiburudisha na kuvaa vizuri, au sio? Vanessa Mdee ameposti picha kwenye Instagram akiwa na vazi jipya kabisa la Nike ambalo linafahamika kama Nike Sportwear London Crew Bei yake ni dola za Kimarekani 175 sawa na shilingi 400,000 kwa t-shirt tu. Vazi hilo limeingia rasmi sokoni Februari 22 mwaka huu, na kupitia akaunti ya Instagram wa Vanessa Mdee ameonyesha ametupia mtupio huo, na watu wamecomment sana kwamba labda kutokana na kupata trip za kwenda nje, that's why anakuwa na jicho la kibiashara, anakuwa na jicho la kuona fashion na vitu ambavyo vina trendi duniani kote. Jambo moja, kama hauna pesa kabisa, nataka nikusanue sasa hivi, au sio? Kuna kitu kinaitwa Tatu Mzuka. Tatu Mzuka ni platform ambayo inakuwezesha kupiga mpunga mahali popote wakati wowote ule. Kwa shilingi 500 tu pekee unaweza kuingia kwenye draw kubwa sana ya Mzuka ATM ambayo inakupa nafasi ya kushinda kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 3. Lakini Jumapili hii kuna Mzuka Jackpot ambao watu watatu wataondoka na milioni 10 kila mmoja. Usisahau kushinda, ndio jadi yetu sisi Tatu Mzuka. Cha kufanya kama unatumia M-Pesa, Tigo Pesa ama Halo Pesa, unaweza kuingia kwenye menyu yako malipo na kuingiza namba zetu za kampuni 555111. Kumbukumbu namba zako tatu za bahati zikimalizia na neno web, WEB. Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania imeshinda. DsInTheMorning.